Tukienda katika haki ya pili, Mtume sallallahu alayhi wasallama anasema, wa idha daaka faajibhu, na pindi anapokuita ndugu yako Muislamu unatakiwa uujibu mwito huo, au pindi anapokualika ndugu yako Muislamu unatakiwa uende katika mualiko ule ambao ndugu yako ameweza kukualika. Wa amma ijabatu da'wa, na ama jambo la kujibu mwito, fa in kanat ila walimati ursin, ikiwa ni katika chakula cha harusi, faljumhuru ala wujubi ijabatiha, maulama wote wanavyuoni wote wamesimama juu ya ulazima wa kuujibu mwito huo. Pindi ndugu yako Muislamu anapokuwa yupo na harusi yake akaweza kutengeneza walima au akaweza kupika chakula cha walima na akaweza kukukumbuka akakualika, basi unatakiwa uutikie mwaliko ule. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na pia maulama wameafikiana na kukubaliana juu ya ulazima wa kuujibu mwito huo, illa liudhuri shar'iyyi, isipokuwa kuwe na udhuru wa kisheria, isipokuwa kuwe na sababu ya kisheria. Ama in kanat lighairi walimati ursin, ama ikiwa mwaliko ule sio kwa ajili ya chakula cha harusi, faljumhuru ala annaha mustahabba, maulama wote wamekubaliana ya kwamba hilo ni jambo ambalo lililopendekezwa, bimaana ima unaweza kuenda ama usiweze kuenda. Walakin, lakini yushtaratu liijabati da'wati umuman, imewekwa sharti kuitikia mwito kwa ujumla, iwe ni mwito wa chakula cha harusi au uwe ni mwito wa chakula ambacho sio cha harusi, bali unatakiwa uujibu mwito wa Muislamu ambao aliyokualika, kama jaa fi ahadithi rasuli sallallahu alayhi wasallam, ni kama ilivyokuja katika hadithi za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. An Nafi'in qala, kutoka kwa Nafi'i amesema, sami'tu Abdallahi ibn Umar radhiyallahu anhuma yaqul, nilimsikia Abdullahi mtoto wa Umar, Mwenyezi Mungu ziwaendee radhi wawili hao, yakulu akisema, qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie yeye, ajibu hadhihi da'wata, jibuni huu mwito, idha du'itum laha, pindi mtakapoitwa kwa ajili ya mwito huo. Qala, akasema mpokezi wa hadithi ambaye ni Nafi', wa kana Abdullah, na alikuwa huyo Abdullahi mtoto wa Umar, yaati da'wata fil ursi wa ghairi al-ursi, akiuendea mwito au akiujibu mwito, ima ni mwito wa chakula cha harusi au sio chakula cha harusi. Wa huwa saimun, na aliyakuwa yeye amefunga, anaujibu mwito kama ule. Hii ni hadithi ambayo iliyopokelewa na Imamu Bukhari kwa nambari 4884. Sheikh Albani ameisahihisha hadithi hii kwenye kitabu chake Sahihul Jami', utaipata kwa nambari 159. Ikhwatal iman, ndugu zangu katika iman, wayambaghi limuslimin, na inampasa huyo ambaye ni Muislamu, ayujiba da'wata, aujibu ule mwito wa ndugu yake Muislamu, walau kana saiman, hata kama amefunga Muislamu kama yule, kama jaa fi ahadithi rasuli sallallahu alayhi wasallam, ni kama ilivyokuja katika hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, kutoka kwa Abi Hurairah radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee sahaba huyo amesema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie yeye, idha du'iya ahadukum ila ta'amin, pindi anapoitwa mmoja wenu kwa ajili ya chakula, wa huwa saimun, na hali ya kuwa amefunga, falyakul, na aseme huyo aliyealikwa, inni saimun, hakika yangu mimi nimefunga. Hii ni hadithi ambayo imepokelewa na Imamu Muslim kwa nambari 1150. Wa fi riwayatin ukhra, na katika riwaya nyingine ya hadithi hii, qala, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, idha du'iya ahadukum falyujib, pindi anapoitwa mmoja wenu na aujibu mwito huo. Fa in kana saiman, na akiwa amefunga huyo aliyealikwa, falyusalli, maulama wanasema na amuombee dua yule aliyemwalika. Ikiwa mathalan ndugu yako Muislamu amekuita kwa ajili ya chakula, na wewe ikiwa umefunga, usiseme ya kwamba mimi siwezi kwenda kwenye mwaliko huu. Unatakiwa uende kwenye mwaliko ule aliyokualika ndugu yako, lakini unapofika unatakiwa umueleze na umfahamishe ya kwamba mimi nimefunga, na mbali ya kwamba umefunga, unatakiwa umuombee dua njema yule ndugu yako Muislamu aliyekualika katika mwaliko wake. Wa in kana muftiran, lakini ikiwa hakufunga, bimaana mwenyewe anakula kama kawaida, falyat'am, na ale chakula kile ambacho alichoalikiwa. Hii ni hadithi ambayo imepokelewa na Imamu Muslim kwa nambari 2077, na vile vile ameisahihisha Sheikh Albani katika kitabu chake Asilsilatu Sahiha, utaipata kwa nambari 1343. Ikhwata liman, ndugu zangu katika iman, wayustahabu, na imependekezwa, an yuftira idha kana mutatawian fi siyamihi, imependekezwa kwa yule aliyealikwa ikiwa hakufunga anatakiwa ale kile chakula ambacho kwamba alichoalikwa. Lakini pia anapoalikwa hali ya kuwa amefunga saumu ambayo ni ya sunna, basi anatakiwa kama ni saumu ya sunna afungue ale chakula cha ndugu yake Muislamu alichomwalika. Idha alaha alayhi da'i, lakini ni pindi atakapokuwa anajaribu kumuhimiza na anajaribu kumbembeleza, ndugu yangu, nimekuita, chakula hichi nimekiandaa kwa ajili yako, naomba ndugu yangu ule chakula hichi. Kwa hiyo ikiwa atakuwa anakubembeleza ndugu yako Muislamu na wewe umefunga swaumu ya sunna, usiwe mbishi, kinachotakiwa ufungue ule chakula kile. Kama jaa fil hadith, ni kama ilivyokuja katika hadith. An Aisha radhiyallahu anha qalat, kutoka kwa Aisha radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye amesema, dakhala alayya an-nabiy sallallahu alayhi wasallam dhata yaumin, aliingia nyumbani kwangu Mtume Muhammadi, rehma na amani zimshukie yeye, siku moja. Faqala, na akasema Mtume, hal indakum shay'un, je, mko na kitu? Bimaana, je, mumepika chakula? Je, mumeandaa chakula? Fakulna la, tukasema hapana ya Rasulallah. Qala, Mtume akasema, fa inni saimun, hakika yangu mimi nimefunga. Huyu ni Mtume sallallahu alayhi wasallam, ameenda katika nyumba moja ya wake zake ambaye ni Aisha radhiallahu anha, hiyo ikiwa ni asubuhi, anamuuliza, je, kumeandaliwa chakula chochote ili Mtume sallallahu alayhi wasallam aweze kula? Lakini mama Aisha radhiallahu anha anamwambia hakuna chakula ambacho tumekiandaa ya Rasulallah. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, basi nimefunga. Thumma atana yawman akhara, kisha Mtume akatutembelea au akaja siku nyingine. Fakulna ya Rasulallah, tukasema ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, uhdiya lana haisun, tumeletewa zawadi ya mkate. Mkate huu unatengenezwa kutokamana na tende na haya mafuta ya mgando au samli, sisi tunasema hivyo.
Wanamwambia, ya Rasulallah, leo tumeletewa zawadi ya mkate. Faqala, Mtume akasema, arinihi, nionyesheni huo mkate uko wapi? Falakad asbahtu saiman, hakika leo nimepambaukiwa ama nimeingiliwa na asubuhi aliyakuwa nimefunga. Faakala, Mtume akaula ule mkate. Hadithi hii imepokewa na Imamu Muslim, utaipata kwa nambari hadithi hii. Naam, utaipata kwa nambari hadithi hii ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa nambari 1154. Lakini Sheikh Albani ameisahihisha hadithi hii katika kitabu cha Sahihi Nasai ambapo utaipata kwa nambari 2327. Wapenzi katika iman, hadithi hii inatufundisha nini? Hadithi hii inatufundisha ya kwamba lau Muislamu mwenzako amekualika, amekuita kwenye chakula fulani, na hali ya kuwa wewe umefunga, unapofika mahala pale, ikiwa saumu yako ni ya sunna, hautakiwi kukomaa ukasema mimi siwezi kuiharibu saumu yangu na sasa ni wakati wa saa 7. Hapana, muangalie, huyu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye ni bora, anaivunja saumu yake kwa sababu ya chakula. Na wewe ambaye ndugu yako Muislamu amekualika, unatakiwa ufungue ule chakula cha ndugu yako Muislamu, kwani Allah subhanahu wa ta'ala atakulipa kulingana na nia yako ambayo uliyokuwa nayo. Wapenzi katika imani, lakini pia hadithi hii inatufundisha ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa hachukui sadaka wala zaka. Hii ilikuwa ni zawadi ameletewa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ama imeletwa katika nyumba moja ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Mtume akaweza kuchukua zawadi aliyoletewa akaweza kuitumia. Lakini tafuta hadithi yoyote ambayo ni sahihi, hauwezi kupata Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akila zaka au sadaka ambazo kwamba zinazoletwa.